Mtaa umeitika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27.
Hivi leo tarehe ngapi shoga yangu?
Leo 18.
18. Oh.
Kwa hapo tuseme kama zimesalia kama siku 9 hivi zimesalia kuelekea siku ya uchaguzi ya kuwachagua viongozi wa mitaa.
Hatari hatari. Ya, tunaenda kupiga zetu kura. Ya.
Unajua kila kitu kinaanzia mtaani.
Ya.
Kabla tujaenda kwenye ngazi ya wilaya tunaanza kwenye mitaa. Na ndio maana unaona hata sehemu nyingi ukienda unaambiwa hebu leta labda barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Yaani popote pale ya kutambuliwa kwamba unatambuliwa. Kwanza ni mkaazi wa eneo hilo.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ile inakupo ni nzuri kwa sababu moja ya majukumu ya mwenyekiti wa serikali za mtaa ni kusimamia mapato ambayo yanapatikana katika mtaa wake.
Ya. Eneo lake lile.
Ehe. Kwa hiyo anaposimamia yale, kwanza kwenye zoezi zima la upatikanaji wa yale mapato, alafu na usimamizi. Hata inapokuja fedha kwa ajili ya kufanya maendeleo ama wanapokuja wadau mbalimbali kwa ajili ya kufanya maendeleo katika mtaa husika, yeye ndo msimamizi. Na ndio maana unaona watu kwenye kudai zile taarifa za mapato na matumizi, yeye ndo anashuka shati. Bwana, hatujapata taarifa za mapato na matumizi. Pengine kuna miradi ambayo ipo katika mtaa husika.
Ndio.
Je, zile fedha zinazopatikana zinafanya shughuli gani? Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa kusimamia, kujua kiasi fulani kinaingia, lakini kiasi fulani kinatumika kwa ajili ya kufanya kitu fulani katika mtaa wetu. Unajua kuna mitaa unaenda unatamani unasema, yani mtaa huu safi, kwa sababu viongozi wa eneo hilo ni wanafanya kazi.
Very smart. Mtaa umetulia. Wanafanya kazi.
Na wale viongozi hawajajiweka wa pale wenyewe, walionekana kwamba wana uwezo, wananchi wakawachagua, na ndio maana masuala ya kimaendeleo yakafanyika. Sasa wewe leo hutokuwa na nguvu ya kuuliza taarifa za mapato na matumizi wakati hujapiga kura.
Ya.
Unaenda kumuuliza nani? Pengine hapo ulipo hata hujui kwamba moja ya jukumu la mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kusimamia mapato na matumizi ya mtaa huu. Utaenda kuuliza wapi? Wewe tu lawama zako moja kwa moja labda utazipeleka kwa mbunge. Lakini je, ngazi ya mtaa umefuatilia?
Na wengi tunairuka. Ngazi ya mtaa tunairuka, lawama tunazitupia huko wakati huyu hapa, huyu ndo wa kwanza.
Yupo.
Kwa sababu huyu ndo connection yetu sie kwenye mambo mengi kweli, mpaka hata hiyo kukutana na mbunge bado tunaanzia huku kwenye nani ofisi yake yeye kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Yeah.
Nilikuwa najiuliza jambo moja.
Ndio.
Kwa sababu unajua bini haki bini haki inatokea wananchi tu tunaitwa vikao, yani kwa mwezi mara mbili. Yani hiyo ipo kabisa, imeenda kwa moja kati ya majukumu, lazima tuitwe sisi kama wananchi kwa mwezi, vifanyike vikao hivyo viwili vya kujadiliana kuhusiana na mtaa wetu, hapo kero zote, kuzinini, kufuatilia, kujua miradi.
Kabisa. Viwili.
Kwa sababu mimi hata Yusta mimi sijawahi kuona. Nimeitwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikaambiwa, jamani, sasa hapa kuna taasisi imekuja inawekeza mradi fulani, kiasi faida tutakao tunakuwa tunaipata ni kiasi fulani kila mwezi, na hiki kiasi hivi wananchi, yani tupewage ofa ya siku moja moja kwamba kupitia ule mradi sasa wananchi msitoe labda hela za kukusanyia taka.
Ndio. Amna we. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa utamuona kama hivi kipindi cha uchaguzi hivyo.
Au labda kutokana na huu mradi hapa ulioingia sasa wananchi tunawasamee zile fedha za ulinzi zile mnazozitoaga kuchangia kuwalipa Wamasai wanalinda mtaani, au umeelewa?
Ehe, kwa sababu kuna mtu ehe. Ndio. Pale wao tena wanaona ponea pale.
Kwa sababu mimi ninavyopata picha, unajua ni kama baba nyumbani.
Yes.
Yaani hizi ofisi za serikali za mtaa, mi picha ninayopata ni kama baba mwenye familia nyumbani.
Naam.
Tunategemea kama baba yetu kapata neema fulani na watoto tunapata neema katika maeneo fulani.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini sionagi hayo mambo. Mradi nakwambia utakuja kimya kimya, mnashangaa mnaona Wachina wanakatiza hapo, sijui wa Finlandi, sijui wanakatiza wa Hispaniola kwenye lakini yani mambo yanafanyika kwa siri kwa siri.
Uelewi. Unashangaa tu watu makundi makundi, unamwona tu mwenyekiti anaongozana na watu lakini hamjui.
Sasa basi, ndugu wa Tanzania wenzangu, hebu tuamke.
Naam.
Kusema za ukweli, kama tunataka maendeleo ya kasi, lazima tuyaanzie kwanza kwenye mtaa wetu.
Ni kweli.
Na natamani pia kitu kimoja, kama vile ingekuwa inatangazwa mtaa the best kabisa kwa ajili ya kujenga hamasa kwa wenyekiti wengine wa serikali za mtaa.
Yes. Ehe.
Kwa mfano kama juzi tulikuwa wapi hapa kwa meneja wa soko la nani Buguruni pale, kuna mchango wake wa mawazo aliutoa.
Ndio.
Sasa jamani, hii kampeni mimi naisikia ni kubwa hii ya mamalishi.
Ehe.
Jamani, hebu kwa ajili ya kutujengea sisi pia hamasa kama mameneja wa masoko, hebu yule meneja atakayekusanya mamalishe wengi na yeye apewe kajituzo, mchango wake huu utambulike.
Sawa sawa.
Sasa ndo natamani kama hii idea angekuwa anatangazwa the best mwenyekiti ambaye alifanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato, kwenye shule mwalimu bora, sijui shule bora,
Kama wanavyotangaza kwenye shule kwamba shule bora, shule 10 bora, shule 10 zilizofanya vibaya.
ili ilete hamasa, na hii hamasa itakayotolewa Kwamba huyu ni the best hata kwenye masuala ya ukusanyaji wa mapato.
Sawa sawa.
Kwenye halmashauri wanaandikiwaga hati chafu, hati safi.
Ndio.
Wangekuwepo pia na wenyekiti ambao wanafanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato. Mimi nadhani ingeleta amsha amsha, kwa sababu kama mwenyekiti kafanya ubabaifu afu tunamuona ametangazwa the best, wananchi tutanyamazaje kimya?
Ni kweli. Ni kweli.
Mnatutangazaje huyu the best wakati hatujaona chochote?
Hamna chochote alichokifanya.
Kwa hiyo jamani, hebu tuamke. Tusichukulie poa kwa sababu tu uchaguzi wa serikali za mtaa, si tunathamini wa madiwani sijui na wabunge na wa rais ndo tunaona wa maana. Tunaanzia huku mwenzangu. Tukipata mwenyekiti ambaye ana akili, the best, yuko sharp. Mimi nakwambia mbona hayo malalamiko madogo madogo, yani mpaka leo hii miaka 60 na ngapi ya uhuru tunalalamika mtaka mtaani. Hivi hatuoni aibu, hatuogopi?
Ndio. Hapo sasa.
Tunalalamika kwamba mtaa kuna vibaka kweli, tunasema jamani, hebu tuamkeni. Kwa hiyo tuamke tukapige kura, tumtafute, tumpigie kura mwenyekiti ambaye ni the best. The best. Alafu kura si siri.
Ndio.
Ukimwona kwamba mwenyekiti wa chama fulani ndio the best, sio wa chama chako, nenda kapige kura, kwani utasema.
Kapige aka.
Utasema kwa sababu tunataka maendeleo.
Ni kweli kabisa.
Habari ndio hiyo jamani, mpango mzima ni mapato na matumizi.
Na sisi tunasema mtaa umeitika.
Umeitika.